Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, wakati akiendelea kuitumikia adhabu yake ambayo amepewa na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kuto kushiriki mchezo wa masumbwi kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno ambalo amejumuisha changamoto mbalimbali alizopitia katika maisha yake mpaka kufikia hii leo, huku akijigamba kusema ya kwamba changamoto ambazo amepitia hakika yeye ni mwanaume na ni rijali. Hassan Mwakinyo ameandika kwa uchungu huo ujumbe, huku akitaja baadhi ya changamoto ambazo amezipitia na namna ambavyo amezisolve, huku yeye akikaa chini akitafakari na akipiga picha msoto wote ambao amepitia, anajipa moyo kusema kwamba yeye ni mwanaume ambaye amekamilika. Nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia mtandao wake wa kijamii ili uweze kufahamu kwa nini amejiita yeye ni mwanaume rijali na mwanaume wa shoka, na baadaye utakuja kunipa comment mbalimbali ambazo wewe utaona kwako inafaa. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema: misoto mikali na maisha ya dhiki niliyopitia yamenifanya kubaki kuwa mwanaume wa kweli. Mwanaume ni nani? Mthubutu, rijali wa kweli, asiyeogopa maisha. Mungu aliwapa watu kuwa sehemu ya mifano ili ambao hatuna tujifunze kukaza iwezekanavyo, lakini aliwanyima wengine pia kwa kutufunza kuwa kukosa inawezekana. Kuwa mwanaume sio neno, wanaume wako unasimama wapi? Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo amegusia hapo namna ambavyo msoto mkali aliyopitia mpaka kufika hii leo, lakini pia ameweza kukiri ya kwamba Mungu kuna wakati anawapa watu ili iweze kujifunza kwamba wao wamepataje. Lakini cha pili ambacho anakizungumza hapa Hassan Mwakinyo ni kwamba Mungu pia kuna watu amewakosesha kuwa na vitu fulani, nalo litabaki kuwa funzo kwako ili ujue kwamba kuna kukosa. Kwa hiyo kuna kukosa na kupata. Lakini pia tumeona namna ambavyo amezitaja sifa za mwanaume wa kweli na ameweza kugusia msoto ambao amepitia kwenye maisha yake, na mwisho wa siku ameweza kujidhihirisha kwamba yeye ni mwanaume. Kwa tafsiri hii ni kwamba changamoto zote ambazo Hassan Mwakinyo amezipitia kwa upande wake amezishinda mpaka kufika hii leo. Ndio maana ameweza kuandika ujumbe kama huu. Na swali la mwisho ambalo ameliacha ni kwamba kuwa mwanaume sio jambo kubwa sana, lakini je, wewe ni mwanaume, wanaume wako umesimama wapi? Huu ndio ujumbe ambao Hassan Mwakinyo ameweza kushare, huku inaonekana kwa upande wake ana mambo mazito sana ambayo ameyapitia mpaka kufika hii leo. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Hassan Mwakinyo tunafahamu ni bondia ambaye kwa sasa yuko kwenye adhabu ya kufungiwa kwa muda wa mwaka mmoja, kutojihusisha na mchezo wa masumbwi nje na ndani ya taifa la Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo kifungo chake kimeanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Tutakwenda nacho hicho mpaka mwaka 2024 tarehe 5 mwezi wa 10 hapo mwakani. Kwa hiyo anaendelea kutumikia adhabu yake, japo alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kukata rufaa, lakini bado hatujapata majibu kuona kwamba aliweza kukata rufaa na kama amekata rufaa michakato inaendeleaje, lakini ni kesi ambayo ipo na kila kitu kinaenda sawa. Sisi kwa upande wetu tuishie hapa, tuone hukumu ya Hassan Mwakinyo namna ambavyo inaendelea kuratibiwa, japo tumeona kuna mambo mengi sana yameweza kujitokeza, lakini pia tuliona hata viongozi nao waliweza kutoa matamko mbalimbali kuhusiana na adhabu ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tuendelee kuwa pole, tuendelee kusubiri kuona nani atakuwa mshindi kwenye jambo hili. Hassan Mwakinyo, yote hayo yamekuja baada ya kugomea kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo alipaswa acheze tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia huyo kutoka pale nchini Namibia, kwenye pambano la kuwania ubingwa wa mabara IBA. Na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo alishindwa kupanda ulingoni kwa sababu alizozitaja kwamba alitofautiana na promota kwenye yale makubaliano ambayo yalikuwa yamewekwa, lakini kikubwa ilikuwa kampuni ya Mafia Boxing Promotion ambayo wao pia walikuwa sponsor kwenye pambano hilo. Kwa hiyo Hassan na Mafia ni watu ambao wana uhasama mkubwa. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo aligoma kupanda ulingoni kutokana na uhasama aliokuwa nao kati yake yeye na Mafia Boxing Promotion, japo pambano hili liliweza kuandaliwa na Puff Promotion. Kwa hiyo Puff Promotion wao kwa upande wao walitamani kuona watu mbalimbali wakienda kuwasupport ili waweze kufanikisha jambo lao, na katika watu ambao waliweza kukubali kufanikisha hilo jambo Kwa kushirikiana walikuwa Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo Mafia na Hassan Mwakinyo ni paka na chui. Kwa hiyo baada ya Hassan Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni, ndio kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ikatoa siku 7 za kuwasikiliza kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea Hassan Mwakinyo kuto kupanda ulingoni. Wao wakaenda wakatoa hoja zao, na mwisho wa siku kamati kupitia kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakawa wametoka na majibu, na majibu ambayo ametoka ni Hassan Mwakinyo kufungiwa kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini ujumbe wa Hassan Mwakinyo ameonyesha wazi kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo amezipitia, ni ngumu sana kwake, lakini amepambana nazo mpaka kufikia leo ameweza kuzishinda. Je, wewe kwa upande wako una neno gani kwa Hassan Mwakinyo kwa uchache ambao unamfahamu kupitia mchezo wa masumbwi? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.